Songea ni miongoni mwa mji maarufu zaidi kusini mwa Tanzania, wenye historia ndefu tangu mababu mpaka sasa. Mji huu ni tajiri, sio wa fedha tu, mpaka utamaduni, mila na desturi zake.
Zamani ilikuwa mambo ya pesa ilikuwa hakuna. Amekubali, anakwenda barabarani, njiani anakata kajani, anamchomeka hapa. Chwa, kale kajani kale yule binti hatoi mpaka kwa shangazi.
Lakini unafahamu kuwa kabla ya vita ya Majimaji, mji wa Songea ulikuwa na jina lingine kabisa na hata wakazi wa hapa hawakuwa Wangoni?
Songea kabla ya hapo ilikuwa ikiitwa Ndonde, ilikuwa ikiitwa mji wa Ndonde. Kwa hiyo Songea imekuja tu baada ya utawala wa Wajerumani kuamua kulibadilisha jina la Ndonde kulingana na huyu shujaa ambaye alikuwa akiwasumbua sana.
Karibu kwenye makala maalum iliyoandaliwa na Kings FM ikikupitisha katika historia ya mji wa Songea, moja ya mji mkongwe na maarufu zaidi kusini mwa Tanzania. Hapa tutaangazia historia ya mji huu mkongwe kuanzia chimbuko na jina lenyewe Songea, uhusiano wa mji huu na vita ya Majimaji, bila kusahau utamaduni wa watu hapa, kuanzia kwenye lugha, chakula na hata namna ya kupata jiko, kama ikitokea ndugu yangu unanisikiliza umempenda binti wa hapa. Historia ya mji wa Songea inaanzia zama hizo ambapo mji huu haukuitwa Songea na hata wenyeji wa hapa hawakuwa kabila la Wangoni kama ilivyo leo. Katika mji huu waliishi Wandonde na mji uliitwa Ndonde. Maisha yalikuwa mazuri, watu wakalima, wakapanda, wakavuna, ikawa siku mchana na siku zikasogea. Watu wakacheza ngoma, wakati wa mavuno wakaoana na kuzaliana, wakafurahi kweli kweli kutokana na hali ya hewa ya hapa.
Naitwa Baltazari Nyamusia, ni mhifadhi kiongozi wa makumbusho haya ya kumbukumbu ya vita ya Majimaji. Na hao Wandonde sana sana ambayo ni jamii tunaweza kusema Wandendeule ambao ndio walikuwa wenyeji wa maeneo haya. Kwa hiyo na nchi ilikuwa ikiitwa nchi ya Wandonde. Sasa baada ya kuwa wamefika, ilibidi wachukue hao Wandonde, wakaamua kuwaoa hata wake zao, lakini pia wale wapiganaji wengine kwa sababu walikuwa na nguvu hao wa Wangoni, wale wakakimbia. Ndio maana hata watu wanasema kwamba ndende ule, kwamba nifanyeje. Kwa hiyo wakawa wamehamia milimani, wakaacha hii sehemu ikawa imetawaliwa na Wangoni. Lakini mpaka sasa Wandendeule wengine walikimbia wakaenda mpaka kule maeneo ya Kilwa, wengine wakawa wako hapa. Lakini kwa sasa hivi tunaona kuna makabila zaidi ya 4 hapa mkoa wa Ruvuma. Kuna Wangoni, lakini kuna Wandendeule, kuna Wayao, kuna Wanyasa, lakini pia na watu wa Mbinga ambao wanaitwa wa Matengo. Kimsingi makabila yote haya ndio yanatengeneza mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo Wandonde sasa tunaweza kuwaita ni Wandendeule, ila Wangoni ndio wamechukua kasi kubwa kwa sababu waliwatawala wenzao, kwa sababu hata kabla kuja ukoloni wa Kijerumani kulikuwa na vita ya makabila, kwa hiyo tayari walikuwa wameshawashinda. Na ndio maana wakati vita inaanza hawa Wandendeule ambao walikuwa Wanjonde hawakutaka kushiriki sana vita. Kwa hiyo wakaondoka waachie Wangoni kwa sababu ndio mabingwa wa kupigana, basi wapigane na Wandendeule.
Na hawa Wandendeule kwa sasa hasa wanaishi katika wilaya gani?
Wandendeule tukienda Namtumbo tutawapata, lakini pia hata Pasongea wapo, lakini pia maeneo mengine kwa sababu wamesambaa, nchi hii ni kubwa ya kijiografia, wengine tunaweza kuwakuta Mbinga, lakini kimsingi maeneo yao makubwa ni kule.
Ikatokea kule Afrika Kusini mwishoni mwa mwaka 1820 mpaka 1840, maisha yalikuwa magumu kwa Wangoni. Hivyo wakaanza safari kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania na nchi nyingine kama Msumbiji, wakijaribu kutafuta makazi mapya. Wangoni walisafiri kwa zaidi ya miaka 20 wakiteka miji mbalimbali na kupola mali, wake na ardhi, ambapo katika makundi hayo mojawapo ni Wangoni wa Songea ambao walivamia mji wa Ndonde, himaya ya Wandonde, ambao leo wanaitwa Wandendeule.
Wangoni si wazawa wa hapa. Hapa waliwakuta watu wanaitwa Wanjonde. Wangoni walivyotoka kule Afrika Kusini, tukumbuke kwamba kulikuwa na ule msafara wa Shaka Zulu kutoka Afrika Kusini.
Ndio.
Sasa ulitembea kuona kwenda, wao walikuwa ni wapiganaji, walikuwa ni Road of Wars, mabingwa katika vita. Kwa hiyo walikuwa wakikutana na jamii ambayo iko maeneo yao, wanapambana nayo, wanawanyang'anya mifugo pamoja na wanawake. Kwa hiyo wamekwenda hivyo kutoka Afrika Kusini wakashuka mpaka waliofika mto Zambezi, wengine wakaenda Malawi, wakaenda Msumbiji ambayo ni Mozambiki, lakini wengine wakawa wamekuja Tanzania. Hawakufika tu Tanzania ya Kusini, wengine walienda mpaka Ziwa Victoria, maeneo ya Ziwa Victoria. Ukienda kule Kahama pia kuna hiyo kambi ya Wangoni wapo, utakuta wanaitwa wakina Komba, wakina Mapunda. Kwa hiyo baada ya kuwa wamefika hapa, walikuta jamii inaitwa Wandonde. Walikuwa ni Wandonde. Hao Wandonde sana sana ambayo ni jamii tunaweza kusema Wandendeule, ambao ndio walikuwa wenyeji wa maeneo haya. Kwa hiyo na nchi ilikuwa ikiitwa nchi ya Wandonde. Sasa baada ya kuwa wamefika, ilibidi wachukue hao Wandonde, wakaamua kuwaoa hata wake zao, lakini pia wale wapiganaji wengine, kwa sababu walikuwa na nguvu hao Wangoni, wale wakakimbia. Ndio maana hata watu wanasema kwamba Ndendeule, kwamba nifanyeje. Kwa hiyo wakawa wamehamia milimani, wakaacha hii sehemu ikawa imetawaliwa na Wangoni. Lakini mpaka sasa Wandendeule wengine walikimbia wakaenda mpaka kule maeneo ya Kilwa, wengine wakawa wako hapa. Lakini kwa sasa hivi tunaona kuna makabila zaidi ya 4 hapa mkoa wa Ruvuma. Kuna Wangoni, lakini kuna Wandendeule, kuna Wayao, kuna Wanyasa, lakini pia na watu wa Mbinga ambao wanaitwa wa Matengo. Kimsingi makabila yote haya ndio yanatengeneza mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo Wandonde sasa tunaweza kuwaita ni Wandendeule.
Baada ya hapo maisha Wangoni yaliendelea katika mji wa Ndonde mpaka mwaka 1905 ilipoanza vita kuu ya Majimaji chini ya mtawala wa tiba za asili Kinjekitile Ngwale, ambapo kabila la Wangoni ni miongoni mwa kabila lililoshiriki vita hiyo ya kupinga utawala wa Kijerumani. Na hapa ndipo linapotokea jina la Songea mwishoni mwa vita hiyo. Ili kuifahamu kwa undani vita hiyo, historia yake imehifadhiwa hapa mjini Songea katika makumbusho ya Majimaji. Msimamizi wa makumbusho haya anaanza kwa kutupa simulizi ya vita ya Majimaji na kwa nini ilileta jina la Songea ambalo mpaka leo linatumika.
Mahala hapa paliitwa makumbusho ya kumbukumbu ya vita ya Majimaji kwa sababu ndipo ambapo mashujaa wa vita ya Majimaji walizikwa. Tukumbuke kwamba kabla ya ujio wa Wajerumani ambao walikuwa watawala wetu, walipambana na machifu ambao walikuwa wakiongoza maeneo haya. Lakini kwa kurudi nyuma, tukianza na historia ya vita ya Majimaji, ni kwamba hii vita ya Majimaji haikuanzia hapa Songea. Hii vita ya Majimaji ilianzia katika kijiji cha Nandete, wilaya ya Kipatimo kule wilayani Kilwa. Tarehe 15 mwezi wa 7 ndiko vita ilianza, na ikiwa ikiongozwa na kiongozi wa vita wakati huo kule akiitwa Sikwako Mbonde, akisaidiana na mama moja akiitwa Nampunda. Huyu Nampunda alikuwa ni mtu wa tabibu za asili, yani alikuwa na imani za asili. Lakini pia kulikuwa na mtu ambaye aliwaunganisha watu wote, alikuwa akiitwa almaarufu, alikuwa anajulikana kama Kinjekitile Ngwale, lakini jina lake mashuhuri au jina lake la asili huyu alikuwa akiitwa Nasoro Mohamed Kindamba Ali Ngwale. Sasa Kinjekitile lilikuwa ni bwawa ambako hii vita maji yalikuwa yakipatikana kule. Kwa hiyo vita ya Majimaji baada ya kuwa imeanza kule Kipatimo, na waanzilishi hao walikuwa ni Wamatumbi, waliamua kung'oa miche ya pamba kule Kipatimo kwa sababu Wajerumani walikuwa na mashamba kule ya pamba. Sasa kwa sababu Watanganyika wakati huo walikuwa na utawala wao, uchumi wao wanajua kuuendesha, namna ya kuamini dini zao, wakaona wanaingiliwa, wananyanyaswa, wanafanyishwa kazi tofauti na wakalazimishwa kulima mazao ya biashara likiwemo zao la pamba. Kwa hiyo ile miche mitatu iling'olewa na hao mashujaa ili iwe chanzo cha Wajerumani wakasiriki wapigane. Kwa hiyo ndio wakaanza kupigana, lakini walipambana na hao Wajerumani kwa siku kama 15, kwa sababu tarehe 15 Julai ndio vita ilianza, lakini Agosti 30 tayari walikuwa wameshaipiga kambi ya Kibata na Wajerumani wamekimbia wameenda Kivinje. Walipofika kule Kivinje, basi makabila mengine kwenda kule na Chingwea, Lukuledi, mpaka wakafika Songea, wakawa sasa vita inasambaa. Na hii vita imesambaa maeneo mengi. Ni vita ambayo hata tunatambua katika kusini mwa jangwa la Sahara kwamba ni vita ambayo imeshirikisha makabila mengi. Tunaona kuna Wamatumbi, kuna Wangindo, kuna Wandendeule, kuna Wasangu hadi kufika huku kwa Wangoni. Kwa hiyo hapa ndio ilichukua kasi kubwa, na hapa kulikuwa na upinzani mkubwa kiasi kwamba sasa ndio maana tunaona kwamba kuna ushahidi kwamba vita ilianzia kule Kipatimo, lakini ikaja ikamalizika hapa, na madhira makubwa ambayo tuliyapata kwa watu hapa Ruvuma ni kule kunyongwa mashujaa 66, 67 wakazikwa katika makaburi mawili tofauti, na hapa mbele yetu ni kaburi la halaiki ambalo pia mashujaa 66 wakiongozwa na kiongozi wao mkuu Mputa Gama Gozerapasi walinyongwa tarehe 27 Februari mwaka 1906. Sasa siku tatu baadaye kiongozi mwingine ambaye anaitwa Songea Mbano Ruwafu, lakini hivi karibuni tumepata jina lake kwamba alikuwa akiitwa Galauleli Ruwafu Mbano. Huyu alikuwa ni kabila la Wakalanga, asili yake ilikuwa ni Mkalanga. Kwa hiyo wakati wanatoka Afrika Kusini au wapiganaji wa vita ya Majimaji, Wangoni tuseme, wakakutana na huyu shujaa, basi akawa pamoja nao. Kwa hiyo walivyofika hapa Songea, basi Wajerumani wakawa nasikia yeye anasema Songera tufulane. Songera tufulane, maana yake Songea, songa mbele kwenye eneo la vita tupigane. Kwa hiyo Wajerumani wakaanza kusikia hiyo kauli alikuwa akiamrisha maaskari zake. Sasa baadaye Wajerumani wakabadilisha hilo jina Galauleli likawa Songela. Songela walishindwa kutamka Songea. Sasa kwa muktadha huo jina la Songea likavuma, na wakawa wanasema mnaenda wapi? Wanaenda, tunaenda kwa Songea. Songela tuvulane, twende kwenye eneo la vita tupigane. Sasa nikirudi katika muktadha wa haya makumbusho ambayo tulioko hapa, kwa sababu tayari walikuwa wameshazikwa mashujaa ya vita ya Majimaji, basi makumbusho haya yakajengwa mwaka 1980. Na sisi kama makumbusho ya taifa tunahifadhi kumbukumbu za kihistoria za vita ya Majimaji, lakini pia na urithi adhimu wa mashujaa wa vita ya Majimaji. Wao walijitoa muhanga, wakaamua kupigana hadi kufa kwa kutetea maslahi mapana ya taifa lao. Na ndio maana hata tunapata wageni wengi. Hivi jana tu tumetembelewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuja pia kuzuru katika makaburi haya na akaweka mashada ya maua, lakini pia akaweka na silaha za jadi katika mnara wa mashujaa ambao uko pale mbele ukiingia ndani tu ya haya makumbusho. Kwa hiyo sisi kama wana makumbusho tunachagiza tu kwamba tuendelee kurithi hii historia adhimu ya vita ya Majimaji, kwa sababu hawa mababu zetu walikuwa ndio chanzo cha uzalendo ambao tunajivunia mpaka.
Makumbusho ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji ndio makumbusho pekee nchini Tanzania ambayo yanahifadhi na kulinda historia ya vita hiyo na baadhi ya silaha na zana halisi za asili ambazo zilitumika wakati wa vita vya Majimaji, ikiwemo ngao, yani vikopa, shoka za vita, vinjenje, vilabu au vibonga na mikuki, yani migoha. Pia baadhi ya picha halisi za wapiganaji walionyongwa tarehe 27 Februari 1906 na maeneo ya kihistoria kama kaburi la Halaiki, kaburi la Chifu Songea na eneo lililotumika kunyongea wapiganaji wa vita vya Majimaji mjini Songea.
Kaburi la Galauleli Luafu Mbano alimaarufu Songea. Songera tuzivulane ndiyo ilikuwa kauli yake huyu Galauleli Luafu Mbano alipokuwa akiwaamrisha askari wake wasonge mbele ili wapigane, wasonge mbele kwenye uwanja vita wapigane, wawapige wakoloni wa Kijerumani. Sasa wakoloni wa Kijerumani, hasa maaskari wa Kijerumani, walivyosikia kwamba anawaamrisha askari wake kwenda kupigana vita, hawakujua maana yake ni nini. Kwa hiyo wakawa wakakalili tu maneno machache, Songela. Sasa hawakuisema Songela, wakasema Songea. Kwa hiyo Songea ikawa imevuma kwa sababu ya huyu jemedali mwandamizi wa kivita Nduna ambaye alikuwa anamsaidia Mputa Gama Gozerapasi Gama, ambaye alikuwa ni inkosi ya Manduna wote katika kupigana vita dhidi ya Wajerumani. Na Manduna walikuwa 12. Sasa huyu Mbano Luwafu ndiye alikuwa kiongozi wa Manduna wote na alikuwa ni msaidizi mwandamizi wa Chifu Mputa Gama.
Swali ni je, kwa nini Nduna Songea Mbano ni maarufu kuliko Chifu Gama? Nduna Songea Luwafu Mbano ni moja ya chifu msaidizi kati ya machifu 11 wasaidizi waliokuwa wanamsaidia chifu mkuu aliyefahamika kwa jina la Inkosi Mputa bin Gwezerapasi Gama.
Hakutaka kutawaliwa. Kwa hiyo Wajerumani baada ya kuwa wameonyonga ndugu zake wote na maskari wake, wakamlazimisha ili awe pamoja nao. Yeye akakataa, na baada ya siku 3 alikaa bila kula, baadaye akanyongwa. Na alivyonyongwa hakufa. Inasadikika kamba ilikatika mara 3. Ndio baadaye wakaamua kumpiga risasi, wakamrejesha hapa katika haya makaburi. Lakini baada ya kuwa wamemfukia, wakaona haitoshi kwa sababu aliwasumbua sana, wakaamua kumkata kichwa na kichwa chake kikapelekwa Ujerumani. Amezikwa hapa mbele ya huu mti. Huu mti unaitwa chikunguti, kwa Kiswahili unaitwa mkulajembe. Ni mti ambao una zaidi ya miaka 150, tunaweza kusema miaka 200 kwa sababu tangu vita ya Majimaji imemalizika mpaka leo ni miaka 119. Sasa katika huu msitu walivyoleta kumweka huyu Songea katika ili kaburi, walikuta sehemu halisi labda ya kumweka kwa ajili ya kumbukumbu, akaweka mbele ya huu mti. Kwa hiyo kaburi lake likachimbwa mbele ya huu mti na akawa amezikwa hapa. Kwa hiyo hii inadhihirisha tu kwamba hiki kielelezo cha huu mti ni maalum kwa maana kwamba hili kaburi lisije likapotea. Kwa hiyo Songea Mbano kwa jina ambalo walimgeuza Wajerumani kutoka Songera Tuzivulane Galauleli Luwafu Mbano ndio ilikuwa jina halisi. Sasa kwa sababu kwa ile tabia ya kuambia wapiganaji wenzake tusogee mbele kwenye uwanja wa vita tupigane, kwa Kikalanga Songera Tuzivulane, Wajerumani wakalibadilisha hilo jina wakawa wanasema Songea. Akachukua umaarufu na mpaka huu mji ukabadilika kutoka jina lake la asili la Ndonde ukaitwa Songea, lakini ulipaswa uitwa Songela kwa maana ya hilo jina la neno ambalo walikuwa wakilitumia Songela Tuzivulane, manake soga mbele twende tukapigane kwenye uwanja wa vita, tukazichape, tukapigane, tuzivulane.
Tuangazie utamaduni wa eneo hili. Tangu zamani inaelezwa kwamba utamaduni wa watu wa Songea ni ukarimu na umoja. Mzee wa mila wa kabila la Wangoni, Mzee Hassan Ismaili Mbunda, ananieleza kwa undani kuhusu utamaduni wa Kingoni, kuanzia lugha, chakula na utaratibu wa kuoa na kuolewa katika kabila hilo.
Mimi kwa jina naitwa ndugu wa Hassan Ismail Mbunda. Mngoni bwana ana tabia moja nzuri sana. Tabia yeye akitaka kuoa, kwanza anatunza mtoto. Watoto wote wanaozaliwa wakishifikia muda hawalali kwenye nyumba ya baba, wanalala kwenye nyumba ya pembeni inaitwa libwaru. Unajua maana libwaru, nyumba ya vijana. Wanalala kule, hawawezi kuingia tena kwenye nyumba ya baba wala kwenye chumba cha baba. Yaani akiingia kwenye chumba cha baba ni matusi makubwa sana kwa Mngoni, mtoto wa kike hata wa kiume. Unaona, mtoto wa kike katika nyumba ile la baba kunakuwa na chumba special, sababu watoto wa kike hawawezi kulala na watoto wa kiume, si ndio bwana? Analala kwenye chumba chao. Kisha wanapotaka wameshakuwa, anataka kuolewa. Zamani ilikuwa kama akiolewa anataka kuolewa au anakuja mchumba kumtaka. Zamani ilikuwa mambo ya pesa ilikuwa hakuna. Amekubali, Anakwenda barabarani, njiani anakata kajani, anamchomeka hapa chwa kale kajani kale, yule binti hatoi mpaka kwa shangazi. Akifika kwa shangazi anamuuliza, hebu niambie hili jani hili limekuwa kuwaje? Mimi amefika bwana John, amefika mzee Mbunda au nini, amchumbia anataka kunioa. Basi wazee pale wataitana, wakiitana watakaa kikao, watamaliza. Lakini wewe mwanaume huna habari hiyo. Wewe unataka kuoa sababu mshatoa ile halama, wazee watamaliza kila kitu kule. Sio wewe ndio uende kule kwa mtoto wa kike, ilikuwa kitu hiki hakuna. Kulikuwa na adabu ya peke yake. Wataongea kama kuna chochote baba atatoa na nini. Wewe uko huko machungani uko na mbuzi zako au ng'ombe zako. Wakimaliza wewe kutoka kwenye machungani utakuta tu ndani kuna mtu. Huyu mtu huyu vipi? Ndio yule yule. Sasa pale bwana ndipo utakapoanza sasa. Mwingine haambiwi lolote, mwingine unaletewa bibi bila kujua.
Mm.
Sasa pale sijui babu utafanyaje? Uelewe pa kuanzia. Maana hata siku moja hujalala na mwanamume au na mwanamke. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule binti ataulizwa, je, huko ndani mmefanya nini? Hakuna chochote tulichokifanya. Maana pale sio mama, mama aweza akakuuliza. Shangazi ndiye atakaye kuuliza wewe.
Ndio.
Ndio sheria hizo za Kingoni. Atakuuliza, kama hakufanya basi ataitwa yule mwanamume. Wewe mwanamume mwenzako, kwani wewe ulifanya nani, kwa nini usifanye? Watamuelekeza, nenda kafanye hivi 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 hivi. Wewe sasa mwanamume, sababu mkishaelekezwa, sababu mwache yule mwanamke ile wiki nzima hakuna kitendo cha ndoa cha kufanya, sababu huelewi cha kufanya.
Mm. Mm.
Na mara nyingi ilikuwepo hivyo, lakini vijana wa sasa hivi anajua mimi mwanamke cha kufanya kitu fulani.
Mm. Ndio. Natamani kufahamu ambaye alikuwa sasa anamuita kijana huyu na kuzungumza naye hasa ni nani? Kwa sababu kwa binti umesema shangazi ndo alikuwa ni kama amepewa jukumu hilo kubwa
Mjomba.
kwa upande wa kiume.
Mjomba wewe atakueleza. Mjomba wewe si kama mtani wako?
Mm.
Bwana wewe vipi? Pale sasa ataulizana ama huyu mwenzetu anafaa ama hafai. Atamueleza pale. Kama kitendo kile atakwenda kukitenda pale, yule mwanamke hatakataa. Sababu na yule mwanamke ameshaelezwa kule. Wewe ukifika kule mwenzako atakapo nani, wewe usikatae. Unaona hiyo? Walikuwa wanakwenda kwa kiheshima, kiadabu. Ila wewe sasa kama umeshapata bibi yule na nini, kwenye nyumba ya baba marufuku.
Mm.
Sababu ile ndio heshima iliyokuwa zamani ya Kingoni, kuheshimu nyumba ya nani? Ya baba. Zamani kipindi cha mahali, zamani sana ilikuwa hayapo. Yalivyokwenda hapo katikati, watu ndio wakajua kwa kumbe huyu mwanabiti huyu ni mali. Ndio wakaanza sasa mali, ng'ombe mbili, ng'ombe tatu. Lakini kwa Songea wao mahali yao sio ng'ombe. Songea unaambiwa mbuzi tatu, nne. Maana Mngoni bwana alikuwa hana asili ya ng'ombe. Miaka yangu mimi, kwa mfano miaka yangu mimi au miaka ya huyo mzee mahali alikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini wazee wa zamani ndio ilikuwa lile jani lile anaweka hapa ndio mahali yenyewe.
Ndio. Na huo ndio ulikuwa utamaduni wa Wangoni.
Ndio utamaduni wa Wangoni.
Sasa kwa mfano kwa sasa na kuanzia hata wewe unazungumzia kwamba mahali ilikuwa tayari ipo. Ni utaratibu gani ambao ulikuwa unatumika ili kijana wa kiume huyo ampate binti?
Pamoja na hivyo, utaratibu ulivyoanza kubadilika, yule kijana anatafuta mwenyewe mchumba au la, atatafutiwa. Wazee wanatizama ukoo, ukoo wa fulani una adabu hauna adabu? Je, ukoo wa fulani una asili ya vilema au ni maka wetu walikuwepo nayo wazee wetu. Sawa, ukoo ule una adabu vizuri, hamna tatizo. Basi wazee wanaanza kukaa wakakubaliana, Mahali yanaanza. Lakini sasa hivi kitu hiki hakipo. Wewe unatongoza bibi unaanza kujamiana leo hii.
Vipi?
Sisi hapo bana mahali yetu madogo sana. Mpaka sasa ukiwa na 300,000 wewe umeshapata mke.
Eh.
Sisi tofauti na wenzetu huko mpaka ng'ombe 8, ng'ombe 10, sisi huko hamna. Kwanza ng'ombe yenyewe hamna, hata ukitembea huko vizizi vyenyewe kuvikuta tabu. Mbuzi utazikuta. Lakini huko ukianza huko nani Ruhira huko nini, au unakuta mtu ana mbuzi 10, 15. Ndio pale sasa. Lakini sasa tofauti na wenzetu walikuwa wewe sasa mtoto nani, kama wewe una binti unakwenda kwenye kizizi kuchukua mwenyewe, unakwenda kuchagua. Sisi huku hiyo hakuna. Bwana wewe mchenga yule ataleta majibu. Bwana wewe mwambie toa 300,000 na mbuzi wawili. Inazidi sana na hela ya nani ile anaitwa mtwasi. Yaani mtwasi sababu haiwezekani. Kwa sababu 300,000 ni kitu kama cha kawaida. Hata akienda kufanya vibarua vya kulima 300,000 atapata. Bwana wewe Mngoni bwana mboga yake sana mandondo, maharage. Hapo bwana atayachapa vizuri tu na likolo la nanyungu kama alivyosema Remi.
Mm.
Atalikuta likolo la nanyungu pale China.
Okay.
Na hivyo vyote hivi vinapenda sana kutiwa karanga zaidi, sio mafuta, karanga ndio inanoga. Katika ukarimu Mngoni yuko anapenda sana kwa wakarimu wageni. Atakarimiwa pale, atakaa pale, atapewa mahali pake pa kulala. Kuna mwingine ana uwezo hata kuhama kitandani kwake kumkarimu mgeni alale pale. Tunajua tena sisi Wabantu tunakuwa na kitanda kimoja tu, zaidi hamna. Sasa mgeni amekuja kwa kweli wa hali ya juu, itapaswa wewe utoke pale, nyinyi mkalale jikoni huko na mke wako, kitandani alale mgeni.
Wangoni hawakuishia Songea pia, mpaka Madaba walifika. Chifu wa Wangoni, jimbo la Madaba, Jukunduzi Lazarus Tawete, maarufu Chifu cha Buruma Chawete, anatueleza kama kuna tofauti ya utamaduni wa Wangoni waishio Madaba na wale waishio Songea.
Mimi naitwa Jukundusi Lazarus Tawete. Mimi ni chief sasa hivi, mimi ni chief. Na uchifu nimeupata nikitukua cha Buruma alikuwa machifu tangu enzi hizo. Uchifu wangu mimi ni wa asili ya kabila Kingoni. Utamaduni wa watu wa Madaba na Songea karibu nafanana, kwa sababu wanasema Songea, wanasema Wangoni, karibu nafanana. Kufanana kwa chakula huku watu au ingawa Wangoni walikuwa nakula ugali wa ulezi, huu walikuwa nakula. Humu ndani mna kinu cha ambao walisagia wanasagia ulezi, kiko humu ndani. Huko liko jiwe ambalo walisagia. Kwa vile tabia walikuwa wanakula wa muhogo na hasa ugali wa ulezi. Lakini sasa hivi baada ya kuamka kidogo watu kupata kuamka bwana tena, basi jamaa zero kutoka Njombe ndio walikuwa wanawapa nani, kuwapa mbegu zile hasa mbegu na hizi nani choroko hizi tulikuwa tunapata kutoka kule.
Na sasa je, bado utamaduni upo Wangoni wa Madaba kula ugali wa ulezi?
Sasa hivi utamaduni haupo. Baadhi ya wazee waliobaki anaweza kusema katamani, leo lazima nikumbushe chakula cha mila na desturi, anaanza kala chakula. Lakini vijana wa sasa hawataki kabisa kula ugali.
Wanakula chakula gani sasa?
Wanakula vijana wanakula ugali wa ulezi, na ubwabwa, wanapenda sana ubwabwa.
Ubwabwa.
Madaba sasa hivi chips anakula kama nini, yaani chips ni kama tabia ya watu karibu nchi nzima sasa hivi chips inaliwa. Mimi na miaka 81 na nafanya zoezi kila siku, mbio za kuzunguka uwanja mara 5 na push up 15 kila siku. Hiyo ndio kazi ambayo naifanya.
Vyakula vilichangia
Chakula kimechangia. Sasa kwanza ilikuwa tunakula mabuni haya, mabuni ya polini, masuka ya polini, lakini siku hizi watu hawali. Wakiona embe wanaila embe tu basi, lakini vitu vingine vya polini hawavifahamu. Ukimwambia hiki kitu fulani, anakishangaa. Vyakula vile na matunda mbalimbali ya polini yalikuwa mengine yanaitwa madonga donga, yalikuwa madonga, vingine ikiitwa humbura. Vitu hivi kama dawa vile kwa watu. Kwa maana kwamba unaweza kwenda kutoka ukaenda polini, vitu hivyo ukala, viko polini, vimeiva unakula, madonga nakata nakula, unashiba. Lakini siku hizi vijana hawawezi kufanya kazi, hawafanyi hivyo. Na wanavishangaa. Miili yao inakuwa haina stamina. Mahoma mengi yanakuja yanachangia. Kwa mfano kula mafuta, mtu anakula mafuta sana, anajua anachangia, yeye anasema mafuta ndio mazuri, kumbe yanachangia kupata maradhi. Utaratibu wa zamani, mtoto wa kike akishafikia barehe, yule anachukuliwa na kina mama, wanakwenda kwenye unyago. Unyago huu unamfundisha jinsi ya kuishi na matukio mbalimbali ya kuishi kwake yule kijana. Na anapokuja kuolewa, anaolewa kimila na desturi, akijua kila kitu cha wazazi wake walichomweleza juu ya unyago. Hiki ukifanya hiki, hiki sio kizuri, hiki sio kizuri, hiki ndio kizuri. Ukitaka kupata kitu fulani utaona dalili yake fulani, wanatoa dalili mbalimbali. Mtoto kiume akishafikia barehe, kwanza mtoto kiume akishafikia barehe miaka 18, zamani yeye alikuwa hamjui mwanamke. Miaka 18 hamjui mwanamke. Mwingine mpaka miaka 25 ndo anajua maana huyu ndo mwanamke. Wale walikuwa hawana unyago, isipokuwa walikuwa na mazoea yale kwa kwenda kuchunga huku. Kijana akitaka kuoa utaratibu wake, yeye akishampata msichana, anapata msichana, anamwambia baba, baba mimi nimepata msichana. Maana mtoto kiume kwa baba, baba mimi nimepata msichana, nataka kuoa baba, naomba unipelekee barua. Baba anamuuliza ukoo gani? Ukoo fulani. Kama ukoo fulani sawa, kama ukoo fulani sio mzuri mwanangu, tafuta mchumba mwingine. Lakini kama mkoa akiridhia baba, mkoa huu ndio ule pale ukoo wale pale nyumbani kwao hakuna njaa, wali chakula cha kutosha kipo, na najua binti akija hapa kutakuwa hakuna njaa, na hakuna kitu kibaya kama njaa katika kuishi. Kwa hiyo binti kijana, baba anachukua barua anapeleka. Akipeleka barua baba anatajiwa vitu kwanza kabisa. Kwanza anataja mbuzi wa babu mmoja, majembe mawili, kanga zinakuwa mbili, halafu kwa baba sasa migoroli miwili, kanga doti mbili. Wakishatoa vitu hivyo, halafu anachukua fika. Fika maana yake kumtambulisha kwamba huyo binti ametoka, hii hela imetoka bwana fulani, anamfika binti yake tayari mkabidhi kama ni mchumba wake, amefanikiwa kuwa mchumba wake. Halafu na kuoa sio kana kwamba kama ilivyo sasa. Ili walikuwa wanafuata utaratibu. Huwezi kukutana na bibi na mchumba wako wewe mpaka umemuoa ndio ukutana naye. Lakini sasa yani asubuhi umezungumza jioni tayari, au kwa wakati mmoja ule mambo yameshabadilika. Sasa vijana wa sasa mara nyingi hata kata atampa mimba binti. Sio kama vijana wa zamani. Zamani akimpa mtoto binti ya mtu mimba, ataitunza ile binti na atakabidhiwa ile binti akane mpaka atakuwa amejifungua vizuri, na atamtunza, wazazi wake watashiriki kumtunza yule binti. Lakini sasa kitendo hiki hakipo. Akimsha mimba tu huyo anakwenda zake, bwana mimba yako, sina habari ya mimba yake mimi.
Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ya utandawazi kubadili utamaduni hasa Mwafrika.
Je, katika eneo hili la Wangoni wa Songea, utandawazi ni tishio katika utamaduni?
Maadili yanaporomoka kwa sababu watu sasa hivi hatuna maadili kabisa, heshima hamna. Wazee wetu wa zamani walikuwa na heshima na adabu. Kwanza zamani kwa kama wewe huna maadili mtoto, unaambiwa lala chini, unapigwa. Lakini sasa hivi unamkuta kijana anafanya mambo mengine mabaya wala hayafanani. Na wazazi wakisikia wanafurahia. Lakini zamani ilikuwa hamna, inaonekana wewe huna adabu, chini tu viboko. Ndio kama nilisema wazee zamani au vijana walikuwa wanaoa, wazee wanakwenda kuongea kwenye ukoo ule. Wanajua huu ukoo wa adabu, ukoo mwingine hauna adabu, ndio hiyo maadili yanaharibika. Na hii yote sasa hivi yapo. Sasa hivi naye tunafikia kipindi hata sisi wazee maadili yetu yameshaporomoka. Tunachukua mambo mengine ya kizungu. Wewe unaona watu wanasalimiana, aha, aha. Sasa aha maana yake nini? Sasa ndio hayo tunayaona sasa. Madhara sasa hivi tunayaona. Unakuta homa zingine zinakuja wala hazifanani. Mimi ninashauri tu sisi kama sisi, sababu tunatambua kuwa tunayafanya sio mazuri, turudi kwenye maadili yetu ya mila na desturi. Na kama tutarudi huku kwenye mila na desturi, hapo itakuwa sisi tumeokoka kabisa. Lakini namna nyingine itakuwa ni tabu, itazidi kuendelea tabu. Sasa mpaka mwisho anasema mimi nimerogwa, wewe hujarogwa. Heshima hamna. Unamkuta mzee kama wewe njiani, wewe unampiga kibega. Sasa wewe kweli, wewe kijana unampiga kibega. Unamkuta wewe umekaa kwenye gari, mzee huyu hapa akae kwa muda mrefu toka amesimama. Kweli hayo heshima hiyo? Hamna.
Ndio haya sasa utakuta mtu anafanya anakwenda kutafuta, anazini ovyo, anafanya aimba nyimbo za ovyo za ajabu za matusi, anavaa nguo fupi, anavaa nguo ambayo sio za kupendeza katika karne. Tumeacha utamaduni wa mila na desturi, tumekithiri utandawazi. Utandawazi ndio unaotuharibu, unaotupelekea karne hii iwe ngumu. Ndio maana kwamba sasa hivi sema kama chiefs, kama chief tumeanza, tumesema hapo tulipofikia ni basi, tusikubali tena kupanda juu tena, tushuke chini. Ndio maana tunakaa tukikaa na wazazi tunawaeleza kwamba mzazi, wewe mtoto fanya hivi, fanya hivi, usimwambie anapoenda shuleni, mpe lugha yako ya zamani. Wewe mtoto unataka kwenda shuleni, unawaambia kilugha. Aidha labda tunaweza kuokoa jahazi kwa mila iliyopo sasa, lakini kama tutaacha kufanya hayo, na sasa hivi serikali inatangaza, inasema sana juu ya kuacha mila na desturi na tumepoteza wakati mwingi. Serikali sasa hivi inakwenda kasi kurudisha, kutoa utandawazi, kuibakiza mila na desturi. Tunasikia na marais wanachangia, mashuleni wanachangia, makanisani wanachangia, misikitini wanachangia, ili kuokoa janga hili ambalo linataka kutupata sasa. Maana vita ya bunduki na vita hii iliyotuona sasa ni afadhali ya vita ya bunduki kuliko vita tulio nayo sasa.
Shukrani sana kwa kufuatilia mkasa huu kuhusiana na kabila hili maarufu la Wangoni pamoja na umaarufu wa machifu au viongozi walioongoza katika vita vya Majimaji. Shukrani kwa Ahazi kwa kutuandalia simulizi hii nzuri na kufanikiwa kuleta kwenu, na mimi Steve Ngole Kizito.